E bana, vita ya wanaume haiingiliwi na watoto wadogo. Huu ni msemo ambao street huku watu wengi wamependa sana kuutumia na umekuwa ukienda sana. E bana, kitu kikubwa ambacho kimetokea na kimeendelea ku make headline hivi karibuni bana ni kuhusiana na ugomvi mkubwa ambao unazidi kuendelea na kuzidi kupamba moto zaidi baina ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia nikimzungumzia na Shakib ambaye ni mpenzi wake na Zari the Boss Lady, ambao hawa bwana siku chache tu nyuma hapa waliweza kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana ambao umeweza kusababisha pia kumake attention sana na watu wengi kuanza kushtuka kwamba ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Na ugomvi huu bwana umeweza kusababishwa 100% ni masuala ya kimahusiano, kimapenzi, kwa sababu Diamond Platnumz ni mpenzi wa Zuchu, lakini pia alishaikuwa ni mpenzi wa Zari the Boss Lady kipindi cha nyuma, na akafanikiwa pia kupata watoto ambaye ni Tiffah na Nillan. Lakini pia kwa upande wa Shakib, yule ndo mpenzi wake wa sasa wa Zari the Boss Lady, na wako pamoja na waendelea kuishi pamoja wakiwa na 100 vibe na vitu kama hivyo. Lakini imeweza kutokea dosari hivi katikati siku chache hapa ambazo ziliweza kusababisha pia kuvunjika kwa mahusiano baina ya watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz lakini pia na Shakibu, kwa sababu hawa ndo vichwa vya nyumba. Kwa ugomvi kitu kilichotokea ndo kilisababisha kuweza kuvunjisha mahusiano yao. Kwa upande wa Zari the Boss Lady wakafarakana kidogo na Shakib, lakini pia kwa Diamond na Zuchu pia wakaweza kufarakana. Lakini siku zinavyozidi kwenda, kwa upande mmoja basi wakaweza kurudiana na kusolve matatizo yao, kusort out, nikizungumzia upande wa Diamond Platnumz na Zuchu. Katika upande mwingine bwana wa Zari the Boss Lady na Shakib, still bado kumekuwa kuna ugomvi mkubwa sana, kwa sababu wote wameonekana kwamba wako juu na wahitaji kuweza ku apologize, kuhitaji kwamba msamaha kwa kila upande na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku ugomvi ule bwana umezidi kuwa mkubwa sana, kwa sababu Shakibu ameamini kwamba mtu ambaye amesababisha ugomvi huu kuweza kutokea basi si mwingine ni Diamond Platnumz, kwa sababu ndiye ambaye aliweza kusababisha kuwa chachu ya ugomvi huu kutokea, kwa sababu aliweza kuwa anaonekana, kuna video ambayo ilikuwa iko inaenda viral sana ikiwaonyesha Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakiwa pamoja na have fun na vitu kama hivyo, ambavyo hii ni mazingira aliyomuumiza sana Shakibu, kwa sababu hakupenda au hakupendezwa na mazingira hayo, kwa sababu yule ni ex na yeye ndo ambaye yupo kwa sasa, so hakutarajia kuweza kuona wakiwa wako pamoja kiasi kile, lakini pia hata kutokupewa taarifa kwamba watakuwepo na mtu fulani, basi hicho ni kitu ambacho kilimkosea sana Shakibu na kuweza kuona ameweza kukosewa kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni mazingzong tunaweza tukasema ambayo yanaendelea baina yao, kwa sababu ili vurugu limeweza kumnyanyua sana Shakibu, kwa sababu aliondoka kipande cha South Africa kuingia kipande cha Rwanda pale kwenda tu kuendelea na business zake zingine ambazo anahisi kwamba zinaendelea kumuingizia kipato, lakini pia ni kwa namna fulani alikuwa anaenda kujiheal, yani kupata ile peace of mind, kwa sababu ameweza kuumizwa na mpenzi wake, so anahitaji sehemu ambayo atachill na kuweza kufanya pia ubongo wake uweze kutulia na kuseto na kufanya vitu viende poa zaidi. So wakati yuko pale kipande cha Rwanda akiwa anaendelea na mitikasi yake hiyo bwana, kumeweza kutokea eruption kubwa sana ya kuweza kumtia hasira zaidi, kwa sababu anazidi kuona mambo akiwa Rwanda pale pale bwana, kuna vitu vikaendelea kutokea ambavyo kiukweli vikaendelea kumuumiza zaidi, kwa sababu still anazidi kuona kwamba Zari the Boss Lady yuko mbali zaidi na hahitaji kuweza kuomba msamaha, na ni kama vile alikuwa anaisubiria hii target kwa asilimia kubwa sana. So ile kitu ikaendelea kumpa hasira zaidi, na mwisho wa siku bwana, kitu ambacho ameweza kukifanya basi kimeweza kumake headline kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kimeenda kuwashtua watu wengi sana, haswa Diamond Platnumz, kwa sababu amekutana na ujumbe ambao ni wa vitisho kwa asilimia kubwa sana, na ni ujumbe ambao umebeba hasira nyingi sana, na tunaweza kusema kwamba ni ghadhibiko fulani hivi ambalo analipitia Shakibu na ameamua kuweza kuliexpress. Na kama mwanaume pia ukiona umefikia level kama hiyo, basi obvious ujue kwamba kiukweli uliweza kuumizwa kwa asilimia kubwa sana. So kupitia kipande cha Instagram pale Insta story ameweza kushusha ujumbe ambao ni wa hatari sana Shakibu, ukiwa unamdedicate Diamond Platnumz na ukiwa unaelezea maumivu mazito ambayo ameweza kuyapitia alioumizwa na Zari the Boss Lady, na akiwa na express kwamba vitu vingi ambavyo amekuwa akiwaona na Diamond Platnumz viashiria ni vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea, ambavyo obvious alikuwa anaamini kwamba kwa sababu tu ni wazazi ni wenza, kwamba wanaweza kana jadili sana masuala ya watoto na vitu kama hivyo, kwamba ni namna gani ambavyo watakuwa wanazidi kuweza kuwakuza watoto wao waweze kuishi katika maadili ambayo yatakuwa ni bora zaidi, na mwisho siku yaweze kuwasaidia pia wao wenyewe huko mbeleni wanakoenda wazidi kuexcel katika vitu vyao ambao wanakuwa wanavifanya. Ila changamoto kubwa ambayo inazidi kuendelea ni kwamba anakutana na mazingira ambayo ni magumu zaidi, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana still yuko mbali, lakini pia Diamond Platnumz anazidi kuonekana kwamba kama alifanya kwa makusudi hivi, kwa sababu mambo yake huku na mahusiano yake bado yanaendelea fresh. Kwa inaonekana kama vile walitengeneza mazingira kuhakikisha kwamba wanamng'oa fulani hivi Shakib kwenye ile territory ya kuwepo na Zari the Boss Lady, na ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa stress kwa asilimia kubwa sana, na kuweza kuona kwamba kweli kuna namna ambayo basi haielewi hapa katikati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, Diamond Platnumz bado hajaonekana akitoa jibu ambalo liko direct sana kuhusiana na huu mchongo ambao unazidi kuendelea, ila alisikika kwenye interview moja ikiwa anafanya na Haji Manara akiwepo, akielezea kwamba kama mwamba ameweza kuchukia kwa asilimia kubwa sana kiasi hicho, basi kiukweli amekuwa ni mjinga, kwa sababu yeye kitu ambacho walikuwa wanakifanya pale na mpenzi wake ambaye anaitwa Zari the Boss Lady ambaye ni mpenzi wa Shakib, basi ni kitendo tu ambacho cha kupromote ile ngoma yake ambayo alikuwa ameitoa ya Mapozi, au sio bana? So kulikuwa hamna vitu vingine ambavyo extra vilivyokuwa kunaendelea, labda kama kumshika, kufanyaje, kumkisi na vitu kama hivyo, lakini ile image ambayo yuko nayo Shakib ndo ambayo imeweza kumpoteza, kwa sababu always anajua kwamba Diamond Platnumz ni msanii, na kama msanii basi akikutana na mwanamke basi anakuwa anafanya vile vitu ambavyo kiukweli vinakuwa sio kweli, na hiyo image ambayo ameijenga ndo ambayo imeweza kumsumbua na kwa kusababisha pia ugomvi mkubwa sana baina ya Zari the Boss Lady lakini pia na Shakib, na hivi sasa umehamia pia kwa Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz amesikika akizungumza maneno kama hayo kwamba ameweza kukosea kwa maamuzi ya kuweza kufanya chap kwa haraka, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuweza kutulia na kuweza kuanza kudadisi chini kwa chini kwamba ni nini ambacho kinaendelea, na mwisho wa siku akapata solution ambayo huenda ikawa ni bora zaidi kuliko kufata maamuzi au zile hisia ambazo alikuwa nazo zile za faster. Na mwisho wa siku bana anajikuta kwamba ana end katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu kwake, anamuia ugumu kwake, kwa sababu ameshapoteza mpenzi Zari the Boss Lady, hawaelewani hivi sasa, lakini pia mambo yamekuwa ni magumu sana katika upande wake, tunaweza tukaelezea katika namna kama hiyo. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kuwa ni noma sana, lakini kwa Shakib bado anaamini kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya kile kitu akiwa amedhamiria, akiwa na makusudi zaidi ya kutengeneza bomu fulani ambalo hatimaye limeweza kulipuka na kuweza kumwaffect asilimia kubwa sana Shakib mpaka sasa. Lakini kwa Zari the Boss Lady still hajaonekana kwamba akielezea sana hizi issue. Yeye anachoamini kwamba kama mpenzi wake basi yuko vizuri, smart na anajielewa, obviously hichi kitu ataweza kuchukulia ni easy, kwa sababu tumeweza kukiexplain kwa ukubwa sana, lakini pia kimeweza kuelezewa kwa ukubwa sana, kwa sababu video ilikuwa inashootiwa pale ni mapose, lakini pia alikuwa anatoka kushuti movie ambayo inawekwa Netflix pale ikiwa ni ya Young Africans Famous ambayo imeendelea kutease out na kufanya vizuri. So anaamini kwamba kama akituliza akili yake vizuri, basi anaweza kagundua ni wapi ambapo aliweza kuteleza, then akaweza kusolve, na mwisho wa siku akaendelea kufanya vitu ambavyo walikuwa wanavipanga, kwa sababu mipango ni mingi ukiwepo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo always. So ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kiukweli kimeweza kuleta mtafaruku mkubwa sana kwao na hata kwa Diamond Platnumz, kwa sababu still anaendelea kupokea ujumbe wa vitisho mkubwa sana kutoka kwa Shakib. Lakini kwa Diamond Platnumz status yake alionayo, brand alionayo, so muhimu sana kuweza kumuona akiwa anajibu jibu, kwa sababu anaogopa anaweza kampa platform ambayo ni kubwa sana na vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinaendelea, kwa sababu Diamond Platnumz akifanya kitu always huwa kinaenda viral sana na watu wengi wanaweza kukifuatilia kwa ukubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, Basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.